Hayo ambaye anafahamika kama John Java Kiania atujuze mengi zaidi na wakazi wanatarajia nini hasa kutoka bunge la Seneti mchana kutwa.
Naam, shukran tena sana. Nimekita kambi hapa katika kaunti ya Meru, na bila shaka kama unavyofahamu ni kwamba mchakato mzima wa kuweza kumwondoa naibu wa rais katika nafasi yake ya kiti chake cha naibu wa rais unazidi kuendelea katika bunge la Seneti, na kikubwa ni kwamba nimeweza kutaka kuzungumza na Wakenya hapa kutoka kaunti ya Meru watuelezee labda hisia zao ni gani baada ya mchakato huu kupita bunge la kitaifa na sasa kufikia bunge la Seneti. Labda tunaanza na wewe moja kwa moja tu, tuelezee maoni yako ni gani kuhusiana pia na Gachagua.
Kwa majina naitwa John Kadhurima, mimi ni mkazi wa kaunti ya Meru. Ningependa kusema ya kwamba impeachment ya Gachagua haitakuwa dawa kwa Kenya, lakini kungekuwa na ile consensus ya nchi kama nchi. Kama mtu amekosa, tujue itafanyika namna gani. Nchi ya Kenya tuko na shida, Wakenya kupata unga ni shida, kupata kazi ni shida. Sasa jina impeachment imekuwa ni kama jambo la kawaida. Tukitoka kwa mbunge tunaenda kwa vice deputy president, tukitoka huko tunaenda kwa governor. Sasa Wakenya tumechoka na impeachment. Sijui jina ndilo limekuwa safi nzuri, sijui ni nini. Kwa hivyo na kutakuwa na tu, mimi kama mimi naona kutakuwa na joto ya kisiasa, kwa sababu hapa kutakua na ile kama Wakikuyu na Wakalenjin, itakuwa ni kama kutakuwa na joto ya kisiasa. Kwa hivyo lazima serikali na nchi tuwe na jambo ambalo tutaweza kufanya ili kila mmoja wetu ahisi kuwa Mkenya, kusiwe na ule ubaguzi. Asante sana.
Asante sana kwa kuzungumza na TV47. Labda unaweza karibia hapa tuweze kuzungumza. Labda tumeona Gachagua mchakato wake wa kumtoa katika nafasi yake umefika bunge la Seneti. Labda wewe kama Mkenya una swala lipi la kuzungumzia kuhusiana na mchakato mzima?
Mimi kwa majina naitwa Peter, mimi ni mkaaji wa hapa Ntumburi. Kile kitu kimestaajabisha kikubwa ni ya kwamba ni kama hii Kenya hatuna kazi ingine mpaka saa hizi, ni kumuondoa Gachagua, na hata Gachagua afanye nini ataondolewa. Very interesting. Kenya tuko na shida nyingi sana, sio njaa, sio shule, sio mahospitali, sio njia, sio department zote. Ni kama viongozi wetu wamesahau ya kwamba hii Kenya si ya Gachagua, hii Kenya si ya Ruto. But very interesting, hiyo system vile imepelekwa, sio kusema ni wale wabunge, sio masenate, wale hawana shida, lakini tunajua ya kwamba vile tumesikia kwa vyombo vya habari wamelipwa ndio wa impeach Gachagua. Na kuimpeach Gachagua sio kusema kesho petroli itateremka. Wakiimpeach Gachagua sio kusema leo kesho bei ya fertilizer ile tuliletewa hakuna kitu kitateremka. Lakini hiyo mchakato vile imepelekwa na speed inamaanisha ya kwamba hii mambo sio impeachment iko na shida. Either president kwa sababu mkono wake uko pale ndani, yeye analipisha ile humiliation alipata kwa former president. So anajaribu kuonyesha ya kwamba if you are a president, if you have a post in Kenya, you can do anything. Juu tangu hiyo mambo ianze, hatujawahi sikia hata siku moja Ruto na Gachagua wameketi mahali. Hatujasikia Gachagua ameitwa kwa forum aambiwe rekebisha ABCD. Hatujawahi sikia. All of a sudden from nowhere tumesikia Gachagua na anakuwa impeached. But tuombe tu hii Kenya tusije tukatumbukia pale tulitumbukia 07. Thank you.
Asante sana. Labda tumalizie na wewe, labda kauli ya mwisho. Labda unaweza tuelezea maoni yako kuhusiana pia na mchakato wa kumfukuza naibu wa rais.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa James Kenyaki, mkaaji wa Ntumburi. Kitu vile vita sisi tumeona hii maneno imepelekwa mbio mbio mbio. Ya pili, wabunge wamesahau kazi yao. Tume ya uchaguzi wamesema ongezo muda. Muda ya nini? Si wache hivyo. Wamekimbisha Gachagua, Bandira wamesahau kazi. Waondoke wote, mabunge, Ruto tuliwachagua sisi na ni sisi wasemaji. Nasema wote waondoke.
Shukran tena sana. Hiyo ni maoni tu ya Wakenya hapa katika kaunti ya Meru wakitoa hisia zao kuhusiana pia na mchakato mzima wa kuweza kumwondoa ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kutoka hapa sina la ziada. Jina langu ni John Java Kiania, nitarejesha kwako kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana John Java Kiania akiwa katika kaunti ya Meru kwa kusemezana na baadhi ya wakazi kuhusiana na mchakato huu mzima. Ikumbuke kwamba mwendo wa asubuhi mahakama